Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hao watu wamevuka. Unaona barabara hii? Hii barabara ni barabara ambao ina movement za watu na ni barabara ya magari. Praise hallelujah. Sio hivyo? Kuna vyombo vya usafiri fulani fulani nini? Vinapita hapo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa wale wote waliovuka pale ni rahisi sana kutolewa na adui. Kwa nini rahisi kutolewa na adui? Ndio maana kwamba katika maisha ya wokovu ili uweze kuendelea mbele lazima uangalie kushoto, uangalie kulia. Praise hallelujah. Unaweza kuendelea nini? Mbele. Praise hallelujah. Praise God hallelujah. Kwa sababu ni rahisi kabisa kujua kwamba hivi adui atamtumia huyu au atamtumia huyu. Praise God hallelujah. Ni rahisi kujua huyu mtu hana mawazo pamoja nini na mimi. Ukimwangalia unaweza kumjua. Praise hallelujah. Kabla hujaendelea mbele lazima uangalie mtu alikuwa ni upande wako wa kushoto nini na kulia. Sasa hii ni eneo ambalo wanapenda movement ya watu. Praise God hallelujah. Na ni wakati mwingi sana ambao nafika tu walokole wengi ambao huwa hawaangalii, hawako makini kwenye kuangalia. Wanafanya wanatwaliwa na adui. Praise God hallelujah. Wanafanya nini? Na adui. Praise God hallelujah. Ziko sehemu nyingine ambazo wewe hupaswi kukaa. Kwa nini? Kwa kuwa ni makao nini? Ya adui. Kwa kama hauangalii, unaweza fanya nini? Fanya nini? Kwa sababu in another way, kitu cha kwanza kunatakiwa umakini kwenye kila hatua unafanya nini? Unaotembea. Praise God, hallelujah. Itakiwa akifika hapa, hii ni barabara ambapo nini? Watembea nini? Watembea watu. Praise God, hallelujah. Unafika hatua mpaka unaangalia huku. Praise God, hallelujah. Alafu unaangalia wapi? Huku. Ndipo unafanya nini? Unavuka. Praise God, hallelujah. Hapa uko salama. Lakini je, haujaangalia huku, haujaangalia huku, unavuka, uko salama? Sio kila gari linalotembea na piga kelele. Sio kila adui aliyekuja kwenye maisha yako wewe hapo anatoa sauti kwamba I'm an enemy. I'm your enemy. No. Praise God, hallelujah. Sio kila gari itakayotembea hapa itakuwa na sauti kujua hili ni gari. Inaona kwamba sio kila adui aliyekuja kwenye maisha yako atasema mimi ni adui. Atajitambulisha mimi ni adui. Praise God. Some of them they will come silent. So you need to be very careful to escape them. Praise hallelujah. Praise God, hallelujah. Hauwezi kumkimbia. Kwa kuwa nadharia yako wewe ni kwamba unavuka, lakini unajua kwamba hivi gari linapokuja itapiga sasa puu na huku puu, utasimama. Praise God, hallelujah. Lakini pia katika gari litakapokuja hata kama ina sauti, lakini je, unajua kasi? Ndio maana inatakiwa kabla haujavuka ufanye nini? Uangalie huku, uangalie na huku. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Utajua namna ya kujisalimisha. Kwa nini? Kujisalimisha. Kwa Wakristo wengi sana wanatwaliwa, praise God, hallelujah, na adui kwa kutokuwa nini? Makini. Kwa kuwa wanadhani kwamba adui atakuja atajitambulisha mimi ni adui. Wako ambao wanakuja, nimesema kwenye hii eneo unapokuwa unavuka kuna gari lingine litakuwa linapiga kelele sika puu. Lingine fanya nini? Halipigi kelele. Praise God, hallelujah. Litakuacha. Hadi mgonga. Kwa kuwa mtu hajaangalia huku, hajaangalia, kafocus kuangalia wapi? Kuangalia hivi. Praise, hajagongwa. Amegongwa. Ndivyo ilivyokuwa rahisi kwa adui kumtoa mtu ambaye alijiita Mkristo, mtu ambaye ni Mkristo, kwa kuwa hakuna umakini kwenye kila hatua fa nini anaopita.
Unayopita.
Praise God, hallelujah. Yeye anafahamu kwamba hivi kwamba adui, mtu akishajua mzizi ni adui ni mzizi. Mwingine fika mwingine ana mbinu nyingine tofauti. Praise God, hallelujah.
Amen.
Anasema adui anapokuja anakuja kama malaika nini?
Wa nuru.
Wa nuru, apate kufanya nini?
Tuondoa.
Apate kuondoa. Praise God, hallelujah. Kwa anakuja kwenye kama malaika wa nuru anakuaje? Malaika kwani anakuwa kimya kimya. Anakuja in the way of humbleness. In the way of what? Humbleness. In the way of care. Praise God, hallelujah.
Amen.
Na utamtrust kwamba okay, kwa kama hauna umakini ni rahisi fanya nini? Kutwaliwa nini? Na adui. Hivi ndivyo ambavyo watu katika maisha ya kiroho wanavyoangamia. Wote waliovuka pale, wote, hakuna aliyeangalia huku na huku.
Ni kweli.
Praise God, hallelujah. Hakuna hata mmoja. Kila mtu pia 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 pia. Kunahitaji umakini kwenye kila hatua unayokwenda ya kiroho.
Amen.
Kunahitaji uangalie huku, uangalie huku. Uendelee wapi? Mbele.
Mbele.
Uangalie huku, Uangalie kuendelea wapi? Mbele.
Mbele.
Praise hallelujah. Hatuangalii nyuma na nyuma tulikotoka tunakufahamu. Praise hallelujah. Inapaswa uangalie wapi? Huku na huku. Praise hallelujah.
Amen.
Praise hallelujah.
Amen.
This is very very important for us to be very careful in our spiritual life, kwa maisha yetu ya kiroho.
Amen. Amen.
Na hichi ndio kimetukatisha na tamaa, na hichi ndicho kimefanya wengi sana kwa nini kwenye njia, kutokuwa nini, kutokuwa makini. Nimesema sio kila gari itakayopita pale itakuwa na sauti.
Mm.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Mangine tamani kimya kimya kimya, linakuacha hilo. Hujaangalia huko unaliko kasi. Praise hallelujah. Linakuacha.
Alikuwaje?
Yes, kwa lingine natembea kama unavyoona hewa hivi, hata wewe anapiga kelele. Praise hallelujah.
Amen.
Ndivyo njia anazotumia adui kutoka nini kwenye nafasi.
Basi.
Praise hallelujah. If you are really Christian and you are a servant of God and you are serving God, be very careful. Kuwa makini katika kila hatua ambayo unaenda ya kiroho.
Amen.
Kuwa makini. Do a spiritual check up. Praise hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Yesu Kristo baada ya kubatizwa, alipojazwa na Roho Mtakatifu, alipoendelea hakutegemea kwamba adui atamkuta wapi. Praise hallelujah. Lakini hakumwona mbele.
Mm.
Eh? Hakumwona mbele. Kwa ule umakini ndio uliofanya alifanya nini kumshinda. Je, pana umakini hapa?
Hakuna.
Pana umakini umetumika hapa?
Hakuna.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Pana umakini umefanyika hapa? Hakuna. Kwa wale wote tayari adui kafanya nini? Kishachukua. Kwa nini? Ya uzembe? Uzembe wao. Hivi wewe Christian unapoendelea mbele, sababu hujui adui kakaa upande gani.
Gani?
Kwa sababu kwa nini?
Kwa makini.
Kwa makini. Anasema Kristo alipokuwa ametafuta kwenye njaa ya muma, amekaa ghafla ameshika jiwe. Praise hallelujah. Adui akatokea. Praise God, hallelujah.
Amen.
Wewe tunafikiria adui tumemwacha nyuma. Praise God, hallelujah. Bwana ametangulia mbele katushindia.
Amen.
Kafanya nini?
Shindia.
Katushindia. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God. This is very important for us. Praise God, hallelujah.
Amen.
Umakini kwenye kila step ya maisha yako ya kiroho. Ndio baadaye unajua kuna mlaumu Mungu for no reason.
Mm.
Kumbe uko makini. Sasa kama watamlaumu Mungu hapo. Nyinyi mmeshuhudia hapa. Utamlaumu Mungu hapo.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini leo mimi nimekuwa mzinzi? Kwa nini leo nimekuwa mlevi? Utamlaumu? Kwa nini nimeshuka kiroho? Utamlaumu Mungu hapo? Eh? Kwa mambo mengine ya kiroho ni uzembe wetu. Sasa ule sio uzembe wao. Mungu ameruhusu hili ili mimi tujifunze. Tuendelee kukua kiroho.
Amen. Amen.
Usijiaminishe sana. Elewe, but be very careful.
Amen.
Kama unajiamini na hauko makini, mfano umepoteza. Mtu anayejiamini kwa nguvu na kama hana umakini, nothing. Praise hallelujah. Praise God. Maana mbinu za adui, ana mbinu nyingi.
Mm.
Naye hutumia maarifa sio nguvu. Tumia nini? Maarifa. Hatumii nguvu adui. Nini? Maarifa. Praise hallelujah. Kuna maana kitu cha kwanza itakiwa uvuke ufike hapa, uangalie huku, uangalie huku. Unaona kabisa kama kuna majani ya kuzuia kuona mbele zaidi, na unakuja bado unasogea mpaka wapi? Mpaka hapo. Unaendelea mbele. Unaangalia huku, unaangalia huku. Unafanya nini? Unaendelea wapi? Unaendelea mbele. Kwa kuwa umehakiki kwamba huku hamna nini? Kitu, huku hamna nini? Unaendelea wapi? Kuvuka nini? Ng'ambo nini? Ya pili. Praise hallelujah. Sasa hichi kinahitaji nguvu hichi. Kinahitaji nini? Maarifa. Basi, sio prayer, ni prayer imehitajika hapa. Hapa. Kwa vitu vingine vinahitaji nini? Vinahitaji nini? Akili. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ndivyo inapokuwa ni rahisi kupotea sana kwa maisha. We take things easy. Mimi chombo navuka, chombo cha Bwana navuka. No. Kristo mwenyewe anasema alikuwa na hekima akitumia akili nyingi kuwajibu, namna kuwajibu wale watu. Kwa nini?
Wajibu.
Namna kuwajibu. Anasema walitafuta maswali ili wapate kumnasa na kumshtakia.
Mm.
Lakini walipata?
Hawakupata.
Hawakulipata. Kwa nini hawakulipata?
Alikuwa makini.
Alikuwa makini. Praise hallelujah. Kwa ukiwa makini kwenye mambo madogo kama haya, praise hallelujah, kiroho utavuka salama kila sehemu na ukweli. Lakini usipokuwa makini kwenye kitu kama hichi hapa, kiroho ni rahisi na kufanya kudrop. Praise God, hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana ameruhusu hii hivyo nini tupate kujifunza.
Kujifunza.
Tuendelee kumwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wetu, lakini pia tuendelee kuwa makini na kumsikia Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Praise God. Maana hawa wameenda bila kumsikia Roho Mtakatifu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Hawajaangalia wapi wapi, pia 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 pia. Praise God, hallelujah.
Amen.
Let us be very careful in our spiritual life.
Amen.
Praise God. In our Christianity life. Praise God, hallelujah. We can continue.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.